Mwalimu mmoja katika eneo bunge la Kericho anahofia usalama wake baada ya kutaka hatua ichukuliwe dhidi ya mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya sekondari ya Kipkelion kwa kumwadhibu msichana wa kidato cha pili kupita kiasi. Mashirima Kapombe anaarifu kuhusu sokomoko hilo.
Ndiyo hali ya mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya wasichana ya Kipkelion wiki jana baada yake kutoroka shuleni baada ya kuadhibiwa na mwalimu mkuu kama alivyodai.
Alitokwa na damu. Damu kwa makalio na kwa mapaja. Mke wangu alikuwa amemkagua.
Kulingana na Enoch, msichana huyo alifika kwake dakika chache kabla saa 4 usiku.
Nikamuuliza uliadhibiwa kwa kosa gani? Akaniambia kwamba ni mambo na suggestion box.
Baada ya kumpigia simu mamaye, mwanafunzi alichukuliwa huku Enoch akiwa na matumaini kuwa mzazi atafuatilia ili mwanawe apate haki. Hata hivyo, alipompigia simu keshoye,
akasema tu aliongea na wakamaliza tu hiyo story na mtoto ako kwa shule.
Mwalimu Benjamin Kipyegon aliyejaribu kufuatilia kisa hicho naye alijipata pabaya kulingana na ripoti aliyoandikisha katika kituo cha polisi cha Kipkelion chini ya namba ya OB 843 mwaka 2017, akilalamika kuwa mwalimu mkuu aliwachochea wanafunzi kumpiga na kumfurusha kutoka shule hiyo. Kosa lake kuu likiwa kuripoti kisa hicho kwa tume ya huduma za walimu TSC eneo la Kipkelion. Mkurugenzi wa TSC eneo hilo Jonathan Ndunde amesema wanafahamu kisa hicho na wanakichunguza. Mashirima Kapombe, KTN News.